Sasa twende moja kwa moja tukaangalie tool zetu moja baada nyingine na tuweze kujua matumizi yake. Kwanza kabisa kuna hii tool ambayo nitakuwa naitumia mara nyingi, inaitwa rectangle tool. Hii nitaitumia kwa ajili ya kudemonstrate namna ya kutumia tools nyingine. Hii inatumika kutengeneza shapes. Kwa hiyo nitatengeneza shape yangu, nitaweka hiyo rectangle. Hii shape yetu mnaona ina rangi ya brown. Ukija kwenye hii tool hapa kuna hii rangi ya brown unavyoona, alafu nyuma yake kuna square ambayo imeandikwa ni fill. Ya juu inaitwa ni fill, alafu ya nyuma yake inaitwa stroke. Hii inatumika kucontrol color kwenye shape yako. Kwa mfano ukitaka kubadilisha rangi ya shape yako, utakuja uta double click kwenye fill, itafunguka palette ya rangi, alafu utachagua rangi ambayo unataka kutumia. Let's say tunaweka rangi ya kijani. Nyuma yake ukiclick ina switch inakuja kwenye stroke. Hii yenyewe ni border ambayo inakuwa pembeni ya shape yako. Ukiselect, ukizoom in document yako, utaona pembeni kabisa kuna huu mstari mweusi ambao unazunguka shape yako. Hii ndio stroke color ambayo tumeichagua kwenye hii palette. Kwa hiyo ukiselect black utaona kuna mstari mweusi pembezoni mwa shape yako. Kwa hiyo ukitaka kuswitch kwenye fill color uta double click, fill color itakuja na hiyo itakuwa ni rangi ya juu. Ukitaka kubadilisha na double click na una select rangi ambayo unaitaka. Na kwenye stroke pia unaweza ukaselect ukabadilisha rangi ukaweka rangi ambayo unataka itumike. Sasa tuende moja kwa moja tuangalie hizi tools za juu kabisa. Kuna tools inaitwa selection na direct selection tool. Kwenye panel yako ya tools kuna hii mishale miwili juu kabisa. Kuna mshale mmoja ni mweusi ambao ukipeleka kasa yako unaandikwa selection tool, na mshale wa pembeni yake kulia umeandikwa direct selection tool. Hizi ni tools ambazo zinatumika kuselect object yako pamoja na kuselect anchor points na paths kwenye shapes. Kwa mfano tukija kwenye selection tool yenyewe inakuwezesha kuselect shape yako na kuweza kumove kwenye document yako. Kwa mfano nimepress, nimechagua shape yangu, naweza nikaimove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama mnavyoona. Hii direct selection tool yenyewe inakuwezesha kuselect point ambazo zinaunda shape yako. Ukiselect direct selection tool utaona shape yako imebadilika na ime highlight zile point ambazo zinazunguka shape yako. Kuna point ya kwanza, kuna point ya pili, ya tatu, ya nne na point ya katikati kabisa kwenye shape yako, hii ni center. Kwa hiyo ukitaka kumove point ya shape yako utaselect point alafu utaweza kuisogeza katika direction ambayo unataka, ama unaweza ukaja ukachagua point nyingine. Kwa hiyo hii direct selection tool yenyewe inakuwezesha kusogeza hizi point ambazo zinaunda shape yako. Pia unaweza ukatumia direct selection tool kusogeza path ambayo ina connect hizo point zako. Hizi point inaitwa anchor point. Jina yake inaitwa anchor point. Hii ndio ina connect mistari miwili kwenye shape yako. Kwa hiyo hizi tools mbili zinatumika kwenye kuselect na kumove shape yako kwenye document yako. Ukitaka kuselect point zaidi ya moja ya shape yako kwa kutumia direct selection tool, unachotakiwa kufanya ni ku click pembeni ya shape ama una click kwenye artboard yako, alafu uta click na kuhold, then uta drag na kuselect zile point ambazo unataka kuzichagua kwa kutumia direct selection tool. Kwa hiyo hapo utakuwa umeweza kuselect point mbili kwa wakati mmoja. Ama nitaka kuselect point hii na point hii, kwa hiyo nita click pembeni, Nita drag alafu nitaziselect zote mbili. Kwa hiyo nitaweza kuzichagua na kuweza kuzisogeza kwa wakati mmoja. Nikitaka kuselect point tatu, kwa nita click pembeni ya shape yangu kwenye artboard, alafu nita click na kudrag mpaka pale nitakapokuwa nimezi highlight point zote tatu. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimechagua point tatu kwa wakati mmoja na kuacha moja ambayo sija highlight. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kutumia selection pamoja na direct selection tool kwenye kusogeza shape yako kwenye document, ama ukitaka kucustomize point pamoja na kucheza na lines ambazo zinaunda shape yako. Pia unaweza ukatumia anchor point, unaweza ukaselect anchor point kwa kutumia direct selection tool na kuweza kubadilisha shape. Kwa mfano nataka hii isiwe corner, nataka iwe na curve. Kwa hiyo nitakachofanya nita select hii point yangu, alafu utaona kwenye hii control palette imebadilika, imekuja anchor point, alafu kuna hizi tools ambazo zinatumika kwenye kucustomize hii point yangu. Kwa hiyo nikiselect hii curve utaona imebadilika, imekuwa na shape ya duara. Kwa hiyo hii anchor point ambapo yenyewe inakuwa na hizi point nyingine ambazo zina support kwenye kutengeneza shape ya hizi lines. Kwa hiyo hayo ndo matumizi ya hii direct selection tool. Tutakuja kuelezea zaidi kuhusiana na hii anchor point na namna ya kuweza kucustomize shape zako kwa kutumia hii anchor point.